Halo? Halo? Ni mkesha ambao utamimina miujiza nyumbani kwako mpaka ushangae. Utajiuliza sana, kwa nini nimekuja nimeacha wakaimba mpaka wamerizika. Nilimkuta wamemteremsha Yesu kwenye sifa. Kwa hiyo hata wangeendelea, mimi sina shida, kwa sababu kuna watu wanapona. Kuna watu wanapona. Kuna watu wakati wanaimba waliachia mizigo. Haleluya. Keti. Hebu sema wakati umeketi, umeinua mikono, sema asante Yesu, nimeanza kukuona kwenye sifa. Wangapi walianza kumuona? Nimeanza kukuona ukinihudumia. Nilikuja mzito, nimekuwa mwepesi. Nilikuja na mawazo, sasa sina mawazo. Nilikuja na usingizi, umeondoka. Nahisi kama niko mbinguni. Wangapi wanahisi? Huu mkesha wa leo uombe sana, kwa sababu huenda hutapata nafasi tena. Hebu mwambie mwenzako, huenda hutapata nafasi tena. Jimwage. Wangapi wananielewa? Sikiliza, watu wengi wana shida pamoja na wivu. Watu wanaogopa maadui zao wakifanikiwa. Nimeongea na wewe. Yaani maana yake unaona wachawi wanafanikiwa. Usiwe na shaka. Wasikutishe. Wakinunua magari ya mabua, unanunua magari ya chuma. Laiti ungejua. Usiogope aliyechukua nafasi yako akastawi. Kwa nini? Hajui kwamba Mungu amempa amtangulie, akutangulie alafu anamwangusha. Wangapi wanajua Mungu ana tabia ya kumwachia adui atangulie? Haujaelewa. Anakuambia usiogope maadui zako wakinenepa. Mungu yeye ana staili ambayo ukivumilia usiogope Yusufu akiwa jela, maana kiti kinamuhusu. Hebu mwambie mwenzako, Farao ataachia kwa namna yoyote. Wangapi wanaamini hivyo? Ataachia. Ataachia ukiangalia kwa macho. Tatizo letu hatuwezi kuvumilia. Ukishaona ndizi zimeiva kule za kwako hazijaiva, unaanza kununa. Ni kweli sio kweli? Unaona mtu ananenepa ananenepa, tulia moyo wangu, tulia tulia. Wivu wangu tulia tulia. Sikia, hata wakipiga makofi usiogope. Na hata wakija kukuambia Mungu wako yuko wapi, mwambie ninamjua. Haleluya. Usiwaogope.
Usiogope maadui wakifanikiwa, kwani hao maadui, hao wachawi ndio watakaokuwa mfano wa kuanguka mbele yako. Si wangapi wamenielewa? Unaogopa kuomba kwa sababu adui yako ana magari. No, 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 no. Doze, doze, doze. Na ndio maana watu hawafaulu, kwa sababu wakiangalia tu maadui walikuwa wanakimbia hivi. Sasa mtu mwenyewe, mimi niko nyuma yake. Sikiliza, hatukagi kimwili sisi, tunakuja kushindana kiroho, na roho ya kuzimu italala chini, na ikilala chini, acha kuwa na mashaka. Unajua Biblia inasema kwamba ukiuambia mlima ondoka, acha mashaka. Hata kama mlima utaendelea kunyeshewa mvua, hiyo mvua itafanya nini? Itakata, inakutegemea wewe. Watu wengi hapo wamekata tamaa kwa sababu watu waliowaombea wameenda sana. Ulimwombea umpite, lakini hujampita. Shida yako ni nini? Unajua, usiogope wakifanikiwa, maana mali hiyo ni yako, laiti ungejua. Kanisani tunakuja kujifunza kiroho, kimwili kidogo, kidogo sana, kwa sababu ya huu mwili, lakini tunauambia huu mwili tulia, roho inaenda mbele. Au mwambie mwenzako tunakuja kukaa kichawi zaidi. Hujasema bwana. Tunakuja kukaa kichawi. Kukaa kiroho ni kukaa kichawi. Vita vyetu si juu, ni juu ya nini? Mbona hamsemi? Semeni basi. Tunapigana na roho chafu, na hatupigani kwa sababu tuna vitambi. Tunakaa kiroho. Wangapi wanajua kiroho? Yaani hata kama hujui kukaa kiroho leo utakaa. Wewe umwambie mwenzako kama hujui kukaa kwenye ungo leo utakaa kwenye ungo. Najaribu kwenda na wachawi ili ujue. Leo unakaa kwenye sufuria na kuwekea kibuyu. Leo tutasafiri hapa hapa mpaka kwenye miujiza yetu. Leo tutapiga hodi kwa mganga. Sisi hatuombi kama hatuna macho. Sikiliza, namuomba Yesu akikuweka kichawi na akupe matochi. Usipofunuliwa hapa, utakapoegesha tu kwenye gari unashangaa huko kwa nani? Mungu afanye jambo bila kujulisha watumishi wake. Mungu hawezi kuleta balaa nyumbani kwenu na upo wewe. Mungu hawezi kuleta magari nyumbani kwenu na upo wewe, una taarifa. Kamata simu, fanya hivi. Fanya hivi, kamata simu. Shika hapa kwenye sikio. Lazima nipokee simu ya mbinguni. Sema hivyo. Nipokee majibu. We sikio funguka. Sikiliza sauti ya Mungu. Ni mkesha wa Beacon. Mungu atakuwa anasema na wewe kwa ndoto, kwa mafunuo, kwa neno, atakuchanganya. Unajua hakuna kitu kibaya kama unakuwa kipofu.
Na shetani hatajichanganya kwenye sauti ya Mungu. Inua mikono juu. Hebu sema nakata network ya shetani. Asijichanganye kwenye sauti ya Mungu. Aanze kuniambia uongo. Aanze kunishuhudia uongo. Baba, nakamata anga kwa sauti. Nakamata anga lote. Anga lote la kwetu. Anga la Arusha. Anga la sitaki kwenda kama kipofu. Nakamata ardhi yetu iliyotekwa. Na zikamata zote. Wameuza, wamechinja kafara. Baba, sina nguvu tena, lakini kupitia damu yako narudisha nguvu upya, narudisha familia yetu upya, narudisha njia zilizopotea. Baba, ulizungumza, ulisema katikati ya msitu unatoa barabara, kwenye jangwa unatoa njia, unatoa maji. Pasipo na njia wanadamu wamekwama kama wale wa jangwani. Fanya hivi, unatoa barabara pale pale. Leo nataka kuona barabara yangu. Hata kama wamejipanga wachawi, wamejipanga kunizuia, leo itajulikana, hawataniweza. Sema amen. Inua mikono juu, sema wachawi wote, waganga wote waliopangwa kwenye vurugu, leo tunawavuruga kwa jina la Yesu. Hawawezi kujihami tena. Nguvu imekuwa kubwa, watajisalimisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema una sababu kubwa sana. Na umwambie mwenzako, wakati unafikiria kusimama, jua unasimamisha watu wangapi. Wangapi waliwahi kuona magari yanatembea barabarani hivi? Moja likasimama pap. Nini huwa kinatokea? Nini kinatokea? Foleni na jam na haiendi, na ukisimama kabisa, angalia msururu. Mwambie mwenzako, wakati unafikiria kusimama kuto kwenda kwa Mungu, unasimamisha watu. Na ukifikiria kutoka barabarani, unawatoa wangapi barabarani? Ukifikiria kusimama, unafanya ajali. Ndivyo ilivyo kiroho. Vumilia kwa sababu una sababu za Mungu. Vumilia kwenye maombi, kwa sababu unaposimama, mwambie mwenzako unapindua watu wengi sana. Roho zao zitakufuata. Ngoja nikwambie, mtu yote unayekuja usiku, wewe ni jasiri. Sikiliza, haujaja tu kwa sababu ya shida. Una watu 800 mgongoni, 800. Mwambie mwenzako unaowajua na usiowajua. Kuna watu wanakuangalia, wanakula ugali. Wacha nikwambie kabisa, wala hujuagi. Kuna watu wanakuangalia hivi tu. Wangapi wanajua hili? Kwa hiyo unavonuna nuna tu hapa, unamwaga masahani ya watu. Sijui kama mnanielewa. Unawafanya vituko, sahani za watu zinakosa mwelekeo. Wale watu waliokuangalia wanaenda baadaye ndani wanachuchumaa, wanasema nini kimempata tena huyu? Jamani, nilikuwa nikimwangalia mboga zinakuja. Sio hujampa. Maana angalia, kuna mtu anajidharau hapa, hajui kama kuna watu wako nyuma. Unaowabeba na ambao wanakula uwajui ni wengi kuliko. Wacha nikwambie, Kuna wakati uliomba watu wa kwenu wakaanza kuacha pombe. Unanielewa? Unanielewa? Wacha niseme taratibu, maana huyu mtu hayupo leo. Niseme nisiseme? Hivi unajua kuna mganga anaelekeza watu kuja hapa? Ndio maana kuna nilifundishaga nikasema si kila mganga unampiga, unampeleka wapi? Kama mganga anakuogopa unampeleka wapi? Na wewe unaonea watu. Mama tu anakuogopa, akitoka nje anarudi ndani, akitoka nje anarudi ndani. Kwa jina la Yesu nakuchoma huko huko ndani, unampeleka wapi? Achaga uonevu. Achaga kiherehere. Mtu mwenyewe anakuogopa. Akikuona anaokoka saa hiyo hiyo, anasema Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda si amemheshimu Yesu wako? Alafu wewe kwa ujinga nachoma, nachoma. Choma wale wajeuri. Hebu mwambie mwenzako achaga kutafuta mteremko. Tafuta mlima. Mtu anayetaka kushinda anatafutaga wachawi. Eh? Sio wanaokuogopa wa kwenu. Ukifika wanafunga milango wanaenda mashambani, unawapeleka wapi? Wengine wanacheka vizuri, wengine wamenuna. Mtu ukienda nyumbani wakiona tu gari umekodi taxi kwenye mashamba. Huyo mama alikuwa amekaa pale, ameelekezwa na mganga, alikuwa amekaa pale nyuma ile usiku pale pale mwisho. Mke wa mganga mwenyewe kaja, alimwambia nenda. Unajua kasemaje? Nitawapa watu kadhaa mnaongea naye, lakini msimfunue, maana mganga anafanya kazi nzuri ya mahubiri. Mawe yataongea. Wasipoongea hawa, mawe yataongea. Mke wa mganga mwenyewe anaangalia kibuyu yake, anahesabu mawe. Nasikia anahesabu mawe. Para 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 para. Anamwambia sasa, kuna jamaa anaitwa Channel. Yule jamaa amemaliza waganga. Lakini usiniseme yule mimi nainua mkono. Alafu akipona mtu anaenda tena kupiga mawe, anamwambia umepona. Anahesabu mawe yake, anasema tayari. Siku yoyote unataka kwenda nenda. Hivi unajua ukishaweza kupiga waganga wanafanya kazi yako, una shida gani? Ni kama kuna Waislamu hapa waliokuwa Waislamu, mpo? Weka tu mkono. Ni wazuri nyinyi sana. Na mkiaminiki hamnaga maneno. Unajua sisi hatuchinjagi kuku. Tuna watu wetu maalum, akiwepo Muislamu hata mtaani. Na wasipochinja wananuna. Umesikia kwa nini wananuna? Wameshikwa na Bwana. Ng'ombe akiwepo wa kuchinja muite nani? Muislamu, awe shehe, awe nani. Lakini mwenye kibaraka, niseme kitu, ni wafanyakazi wetu. Wanasema geuza, angaliza kibla. Sisi tunajua kibla, sisi tunakuja tunasema kwa hatusemi sisi kibla tukija pale. Nyama siko kwenye sahani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana, natakasa, naipiga. Yaani maana yake nafuta hiyo kibla yako kwa damu ya nani? Nataka nikuulize swali. Wewe Mungu akikupatia mfanyakazi, shida ni nini? Si utuliage? Hivi mnajua mna watu wanaoheshimu mtaani, mkitoka hapo mnaheshimiwa.
Wengine watakufulia nguo. Sasa kwa nini wewe hutaki kufuliwa nguo? Una mashaka anachukua mume, mtu ameshatekwa. Naomba nikufulie, naomba sijui nini. Fua nguo, kuna shida gani? Osha masufuria yote. Kuna shida gani? Asante mwanangu. Tunywe chai hapa. Na wakati unakunywa, asante Yesu kwa sababu ya huyo mtoto aliyenifulia nguo. Bwana umemleta. Sasa wengine hapa wana mashaka. Huyu anayefua nguo ana makalio na mimi sina. Ana nyama na mimi sina. Sasa hapo ndio nasema usiogope adui zako. Kwa nini watu hawaombi? Wanaomba na kufunga macho kwa sababu wanaogopa maadui. Maadui wakinenepa, amechukua mke wako, amechukua mume. Shida wewe, subiri Bwana. Sisi leo tunaruka kwa ungo. Nataka leo mtu aniambie, yani nimeshangaa, nimeomba, niko kwetu kijijini, nimekutana na kabibi, yani nikapiga teke nikaona kama kanaanguka kwenye usiku, niko tu hapa nasali. Nimekutana na kababu fulani, eti kananiambia katanitandika bakora. Nilivyonyoosha kidole hivi. Wangapi wanataka kusafiri na mimi? Wangapi wanataka kusafiri na mimi? Nataka nikanyang'anye mahali umenyang'anywa. Bila wewe kuamini hatutaweza kushika. Umekuja hapa kwa sababu unataka kuamini pamoja na mimi. Haukuja hapa kucheza. Leo umekuja kuweka beacon. Sijui itakaa kijijini kwenu, sijui itakaa kwa babu yako. Leo mahali mapepo yapo, beacon itawekwa. Na tunasafiri na wewe. Kuna muda tutasafiri, watu watapoteza network. Tunakwenda, unasikia kabisa angani. Utasikia anga unapigana nayo. Utasikia vimbwengu nani huko juu angani, unawateremsha tu. Leo hatukai kimwili, tunakaa kichawi. Kwani wananihitaji mimi? Huko mtaani wananihitaji? Wangapi walisikiaga nikiitwa mchawi? Yule jamaa mchawi yule. Sasa leo nitakuambukiza. Mwambie mwenzako ukikaa kimwili, mwambie ukikaa kimwili hautafika kwenu, utaishia Mbauda. Wanakupiga watu ambao hawana nguvu. Na mimi leo iko nguvu madhabahuni hapa. Ulishawahi kuniona navaa gauni? Huh? Wiki hii nilikuwa navaa gauni, nimetoa tu sasa hivi jioni. Wangapi walifaulu kuniona kwa mbali? Kuna mtu yote amefaulu kuniona navaa gauni nyeupe mpaka chini huko? Kuna mtu alifaulu kuniona? Maana najificha sana. Kuna mtu mmoja alitaka kuniwahi asubuhi hapa, nikamkata kona. Yaani Mungu akaniambia huyo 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 huyo. Nikapotea na uchawi wangu. Nataka nikwambie kwa nini Yesu alikuwa anatokea mahali popote, amekaa kichawi zaidi. Yaani ukimzungumza tu huyo hapo, na wewe utawatokea leo wachawi. Utawatokea mahali ambapo wameweka watu wa kwenu. Kuna mtu hapa hajielewi, amekuja ameomba sana, ameomba sana. Tatizo hajawahi badilika kupata mbawa. Nataka nikwambie, ukienda kwa channel siku ya kwanza ni kama umesimama. Siku ya pili anaongea, unasema mbona kama naweza kutembea?
Siku ya tatu unaanza. Siku ya nne tutabadilishwa, tutabadilishwa, tutabadilishwa. Wewe kama hautafanana na Yesu hutaweza kutandika. Lazima ufanane. Ukiingia kwenye hii damu ya Yesu ukafanana na ule msalaba, mzee, wajiandae nyumbani kwenu, mtaani wajiandae kushangaa. Nakuambia tena, una watu 800 ukiumba tu wameisha. Wewe ni kichwa cha treni. Treni inakuwa urefu gani? Ikitoka kwenye line tu. Yaani hakuna kitakachosalia. Kuna watu, narudia tena, huwajui. Usinitolee macho, wanashibaga kwa sababu yako. Yaani wakikuona tu. Alafu kuna mwingine apige makofi kwa sababu kwanza akijiangalia hana kitu chochote. Sikiliza, watu hawaangalii mali. Kuna watu wanapigwa hawana hata 100 na hujui kwa nini wanapigwa. Hawana 10. Kuna kitu kiko ndani kikiwaka, kikianza kupaa, kuzimu inapata tabu. Nasema tena, kuzimu inapata. Maana yake utaolewa, utapata nini, passport, utakuwa unaruka kila mahali, utakuwa na kibali. Nyumbani kwenu unaonekana huna maana, bei wanaanza kuja kunywa chai hapo kwako na hujui hata una chai. Utaanza kuombwa milioni na hujawahi kushika, ila hujui tafsiri yake. Kuna watu mmekuja kukopwa hela. Nani aliwahi kukopwa hela? Hana kabisa. Unakopa, unaambiwa naomba nikopeshe 100,000. Pandisha basi mkono hivi na una hiyo hela. Kuna kitu Mungu anaongea na wewe. Una watu wanaokutegemea sana. Marafiki ambao Yesu atakupa si wa pesa. Wanakupa watu ambao wanashangaa. Yusufu alikuwa anawachanganya ndugu zake, sio majirani, ndugu zake. Kwa nini? Anapaa. Anapaa. Yaani hata ni katotototo lakini kanapaa, kana mambo ya ajabu. Anawaambia nimeota, nimepaa. Yaani manake nimepaa. Nimeota mnanizunguka wote, mimi ndio boss, mimi ni mrefu. Na haya mambo ambayo utayapata leo, usio unaongea ovyo. Sio unaongea tu kama vile utanyongwa asubuhi na mapema. Mungu akisema umepaa, sema asante Yesu, nifiche. Mungu ataanza na wewe leo kitu ambacho hajawahi kuanza. Mwambie mwenzako usiruhusu mwili ukutawale. Ruhusu Roho Mtakatifu akunyanyue. Alo, wangapi watanyanyuka? Utanena kwa lugha, unaweza ukakimbia huko nje kama kichaa. Lakini unapokimbia hapa, hauko kanisani, uko kwingine. Yesu atakuhamisha leo. Yesu atakuhamisha, atakutoa. Wengine wakianza kunena, wataanza kuona joka linajifungua kutoka huku juu linakwenda huku chini. Kila irizi walioweka itatinduliwa. Kuna watu Wamekwenda, mtu anapeleka mali ya mtu, kwa mfano dereva toyo yuko hapa hapa, eti anampeleka mtu, alafu mtu anaingia ndani, huko anaingia ndani anamtolea laki mbili, 300,000, alafu anambia chukua. Hivi dereva toyo analipwa 300,000? Analipwa ngapi? Kutoka mjini mpaka hata paka Ngulelo ni ngapi? 5. Alafu unapewa iliyofungwa kabisa ina nini? Alafu mtu anaondoka anakuambia tutaonana eh? Alafu nashangaa shangaa mlangoni, kanipa au kanipa jaribu. Shindwa, shindwa, unakemea nini? Yesu akikupaisha nyanyuka, nyanyuka. Kuna mtu hapa Zainabu yupo. Anauza nguo zilizochakaa, anajenga nyumba. Nguo zilizotoboka, ananiambia ni zimetoboka. Anaendaga sokoni akifilisika, anaenda anachukua nguo zile za 0, 0 minus 0. Yaani yule akiamua kutajirika. Yaani Waislamu mimi wananiacha hoi. Unajua hawana mazoea. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mpagani, niliwahi kusema hivi. Mimi nikiteuliwa kwenda kutengeneza ndoa kwa watu, napenda ndoa za kipagani na za Kiislamu. Nitengeneze ndoa ya Mkristo sitaki. Ukitaka kuchelewa kwenda unakoenda, kutana na Mkristo. Kutana na mlokole. Mlokole amelokoka na uchafu wake. Ukitaka kujua mtu mbishi hapa na unabii, uliza mlokole, mwambie ulikuwa jana guest, mpaka umwambie na rangi ya nguo yake ya ndani. Ukitoa unabii kwa mlokole utachelewa ukiongea naye. Hanyoshi. Amezoea. Na akiiba mpaka akaribie kufa, haitengenezeki tena. Hawa wamekaribia kufa. Sasa hivi wanabishana. Walioiba vyombo vya kanisa wanabishana. Anasema ni fulani ameniambia, fulani ameniambia. Wameanza kuzungumza na wawili wameshaenda. Kwa nini? Kwa sababu ni walokole. Hata wewe rafiki yako akiwa mlokole, bora uwe na rafiki duniani, atakusema kuliko wale wa duniani. Mlokole amezoea kubeba mizigo ndani ya kanisa, madhabahuni yuko nayo. Toa sadaka, mzigo wangu naondoka nao, narudi nao huko kwenye viti. Lakini kumbuka yule mama mjane mwenye senti ngapi? 2. Lakini yule jamaa mwingine mwenye hela ndefu alisema, mimi bwana sio kama hawa. Hawa wanakuja kulialia hapa usiku hawa. Mimi sio kama hawa. Mimi huwa naleta sadaka siku ya Jumapili iliyonyooka. Na ninatoa fungu la 10 iliyonyooka. Lakini wewe unasema nimeiba jana 500. Mungu nisaidie nisije nikaona kawaida. Naomba madhabahu yako na huyu mtumishi wako nisimzoee. Huyo kwa kuongea hivyo ameshaponea huko, nikuja kuchukua majibu tu. Uliona wale watu waliotoka Zanzibar wamemleta mgonjwa hapa Jumapili? Unaona ilivyo rahisi? Wamekaa hapa wanaangalia kule, hivi amesimama hivi ndio yeye. Unakuja kumpa unabii, anasema ndio nasikia mambo yangu, lakini hivi dada amesimama. Kwani mtumishi umefanyaje? Nikamwambia kwani si unaona mimi nimefanyaje? Kwani kuna kitu nimefanya cha siri hapa jamani? Si ulikuwa unatoa macho? Anasema sijajua alisimamaje. Maana kaombewa mpaka kaombeka. Unajua nasemaga umeombewa mpaka umeombeka. Umepewa unabii mpaka umenabii, umekuwa nabii mwenyewe. Mpaka wewe umezoea manabii.
Haya, yule mwingine aliyekuwa anayumba hapa Jumanne yupo leo? Huyo ni wa nani? Wa Christina. Haya, lakini atakuja Jumapili. Una miujiza mingine huko Moshi. Kuna dada ameokota simu, sijui kama unamjua. Amefanya kazi kwa masista, ameajiriwa kwa masista. Ndio. Moshi kule kumewaka. Moshi kule kumewaka. Jumatatu napotea kwenda kufanya kazi. Itakuwa inachuana na Kisongo. Wa kwanza kubali tu, wa mwisho. Wajamaa wanasema wewe usibebe kitu yoyote, sisi tunaweka gari yako mafuta, wewe njoo. Alafu mkutano tunaandaa sisi. Mimi sitaki kesi ya mlokole. Wewe kama ni mlokole, naomba uende upande ule kule nyuma. Ukiombea walokole hawasikii. Wana mazoea, walokole wana mazoea sana. Walokole wanakwenda madhabahuni na mapepo, wanarudi. Lakini mpagani na Muislamu, unajua Muislamu muogope, anajua mapepo kuliko kawaida. Muogope sana. Yeye akipona amepona. Badilika leo. Walokole ndio wanaharibu kanisa, sio wapagani. Nisaidie kusema amina. Walokole ndio wanaharibu ushuhuda. Mwambie mwenzako wewe ni barua. Kwa gharama yoyote watu wakusome. Kwa gharama yoyote watu wakusome. Sasa mtu ni mlokole, amekaa kichawichawi pale nje, watu wakija wakiondoka anachukua fagio. Yaani amekaa kichawichawi, yani hana uhakika. Mtu akienda kukaa kwenye kiti tayari amechukua chumvi, amesema chumvi ikiweka kwenye maji inabadilisha, na amepooza, amemfanya mwenzake amepooza. Watu hawakupendi. Umepata tu wali kilo ngapi? Na kaugali, kama unabadilisha mboga mchicha tu kwenda kwenye nyama, wapi hujafika hata dagaa. Hujafika hata kwenye nyama bado, hata kwenye wasiwasi bado hujaenda. Umeanza kutoamini kila mtu, uamini. Umekuwa kama polisi. Polisi hawaaminiani. Inatolewa ngapi? Tunaenda kuangalia wote. Wangapi wananielewa? Leo utaomba upae. Biblia inasema kwamba imani ni hakika. Sasa hapa imebadilika, imani ni wasiwasi inayotarajiwa. Imani imekuwa ni wasiwasi. Yaani mtu mwenye imani ana wasiwasi. Sikiliza, kwa nini unakuwa kibaraka wa mtu? Kwa nini unakuwa kibaraka wa kanisa? Ni kwa sababu haujawahi kupaa. Ungepaa ukaangalia huyo asingekusumbua. Usitekwe kimwili, mpe Yesu akuteke kiroho. Msiwiwe na jambo lolote isipokuwa kupendana. Msiharibiwe na jambo isipokuwa ni kupenda. Mpende. Yesu anasema mpende adui yako. Mpende adui yako. Maana nyinyi mkipendana wenyewe malokole ndio mnatengeneza dhambi. Halo. Hey, hata sherehe. Sikiliza sherehe. Ukialika watu wakubwa ukawaacha wadogo, Yesu atakufanyia surprise. Wanakataa kuja wote. Alafu unaanza kuchukua matrekta unapita mtaani. Unabaki na hizo kadi hapo. Lakini wale wahusika wa sherehe ni wale wasio na kitu.
Wale ambao hawajawahi kula roast mzee wanatoka na mguu. Sikiliza, wacha nikwambie, tulikuwa sisi tunatoka mahali, yani tunatoka kijiji hadi tunaruka vijiji vingapi, tunafuata wali, hamna hela. Na ukienda unapata kitu inaitwa double cola, yani unalambalamba. Ukipewa chupa kabla haijafunguliwa unaiangalia kwanza ilivyo nyeusi, unaibariki. Yaani Yesu akainua mkate akaubariki, akainua divai akaibariki. Wewe mwenyewe unaibariki kwa lugha unayojua kwamba Mungu, nimetoka mbali. Upewe wali au pilau, zamani ilikuwa inaitwa pilau mzee. Unaona kama nyama tatu zimesimama mzee, unamwambia Mungu, unaongea na Mungu mpaka lugha. Sasa mtu mwenye kiu namna hiyo ya neno la Mungu, kwa nini huyo mtu asipone? Saa hii mtu anashindwa hata kwenda mjini na mguu. Mjini na mguu. Tulikuwa tunapatikana Ilboru kule, tunapatikana huku nini, huku juujuu huku tunapatikana usiku. Saa hii tunaamua kwenda nyumbani. Saa hii unaamua kwenda nyumbani. Unacheza na kamuziki kadogo. Unatingisha muziki. Muziki wenyewe ni nani? Wangapi wanajua player? Player. Muziki wenyewe ni wa kuficha. Na vurugu inatoka saa yoyo. Kwa hiyo kama mguu wako hauko sawa sawa na ukikosea njia uende ukae kwenye fence, shauri yako. Maana unaweza ukakosea ukalala juu ya fence. Na usiheme wala kukohoa mpaka asubuhi ndio uende. Saa hii mna kikohozi cha nani? UTI. Mtu akibanwa kidogo unamsikia chini ya kitanda, Mzee, unakata network unakuwa kama flat. Maana ukikohoa hujui nini kitakupata. Wakati mwingine kama kuna chafya unafanya ich, unaweka break. Wangapi wamewahi kuweka break ito? Kuna wengine hawajui kuweka hata break hapa, hatari ikitoka. Wangapi wananielewa? Sikiliza nikwambie, kama hayajawahi kukupata, subiri atakupata mbele. Hakuna mwanadamu ambaye hatapita kwenye moto. Hakuna Mkristo ambaye hatapita kwenye moto. Wengine wamekuwa neutral kanisani, wamekuwa neutral tu. Sikiliza, pita kwenye moto wako utoke. Acha kuogopa, pita. Sema napita kwenye madeni nitoke. Napita kwenye ndoa chafu nitoke. Napita kwenye umaskini niende kwenye utajiri. Napita kwenye magonjwa nipone. Napita kwenye utasa nipate watoto. Napita kwenye ugomvi nipate amani. Unajua watu wanasubiri moto ndio ushuke ndio apite, lakini usiku halali. Hajui kama anapita kwenye moto. Na kwenye ule moto unatakiwa upate mabawa ya kutoka. Kuna namna ya kusema na Mungu usiku wa leo, unabadilika. Unakuwa mtu wa kiroho. Watu wanachukua hela, wachawi wanachukua hela kwa sababu wewe sio mchawi. Wachawi wanafanikiwa kwa sababu wewe sio mchawi. Uchawi wa Yesu. Sema hivi, nyumba ya Bwana, shetani uliingiaingiaje? Umeniibiaje? Sema mimi ni hekalu la Bwana. Mimi ni mtoto wa Bwana. Wewe shetani huwezi kushikilia mali yangu tena. Huwezi kushikilia amani yangu tena. Wangapi wananielewa? Ukisema nimemwona mzee wangu ananikabidhi ng'ombe baba yangu, nitakueleza.
Kama inakushinda. Nyinyi kila siku ni kukurupuliwa na manyoka tu. Nyoka. Ndio hiyo sasa nyoka yani umekurupuka sasa, umefungua macho. Unaona ng'ombe anakutafuta na kukimbiza. Safari hii watakimbiza wachawi, sio sisi. Kila anayepanga kukutumia chochote ajiandae, maana inamrudia soon. Ni usiku wa beacon, usiku wa alama. Mwambie mwenzako usiku wa alama. Lazima leo nitue nyumbani kwetu, lazima nijue, hata kama walimfunga baba yangu akafa, hata kama, sikiliza, tunamrukia mtu ambaye unamuogopa, tunamrukia usiku. Tunamrukia usiku. Yesu anatembea usiku. Leo zamu yake tunaenda mgongoni kwake. Mpaka shetani anaweza kukunyoa kweli nywele. Ananyoa nywele. Kuna zingine na Yesu amesema amehesabu nywele zako, alafu amehesabu na mikono yake hivi, alafu ananyoa. Hiyo wembe inakaaje? Nauliza, hiyo wembe inakaaje inanyoa kitu Yesu amehesabu? Amesema nywele za kichwa chako. Anajua idadi au hajui? Amehesabuje? Kwa kupuliza au ameshikashika? Ukitaka kuhesabu unajua idadi au nikupe hesabu saa hii? Anakuambia nimeshahesabu. Unajua kwa nini anaongea hivyo? Anakuhakikishia yeye ni bingwa. Alafu jamaa anakunyoa, hata ndevu amehesabu, hata za huku amehesabu. Amekwambia tu nimehesabu ya kichwa, lakini zote mpaka makope ana idadi. Wewe una idadi, unaongezaga tu zile za kuweka hivi. Hata anayekuwekea ana idadi. Yeye ni bingwa. Sikiliza, utabadilishwa. Yaani nyumba ya mganga tunaingia. Na ndio maana unaimbaga akisema takubariki, akisema takuinua. Anakuinuaje? Watu wote walioinuka lazima walifanana naye. Sitaki mtu akusema, ah, Mungu atakuja tu, Mungu atakuja tu ataniinua. Wewe leo lazima utoke kwenye moto. Yule mtoto aliyekuwa anaumwa ana nani, figo zimefeli, yuko leo? Yuko? Figo zilifeli, anatumia mpira hapa. Amebadilika, amepona kabisa. Inakuwaje yule wa Jumanne anakuja alivyoniona tu akachanganyikiwa? Wangapi walikuwepo? Akachanganyikiwa, anatoka nje, hali ni mbaya, anasikia baridi, anasikia joto, anasikia mvua inanyesha, anasikia jua. Wewe ubadiliki kwa sababu gani? Umemeza ndulele. Lazima leo ubadilike, ufanane na Yesu. Usisubiri nikusukume, usisubiri nikupe unabii. Jipe jina hapa. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wamesema utazaa, unaitwa nani? Wamesema utajenga, unaitwa nani? Unahama kwenye moto wewe. Mimi huyu sikuwa na mawazo ya kwenda Marekani. Sikuwa hata na mawazo ya kuwa mchungaji.
Sikuwa na mawazo ya kumiliki vitu ninavyomiliki. Sikuwa na hayo mawazo. Nilivyoomba nikajichanganya na Yesu, aisee na vitu vingi. Mwambie mwenzako kuna vitu vingi hujawahi kuvifikia. Amua kujichanganya leo. Unaamini. Na anasema ukiwa na imani chembe ya haradali ina uwezo wa kukupeleka speed ukakaa juu. Na leo lazima uende mpaka kwa kale kabibi kanachochukua hela yako. Mahali wameficha tunaenda kufukua leo. Maisha yako yaonekane. Wangapi wanajua kuna watu maisha hayaonekani kabisa? Na kuna watu hawana kibali mahali popote hata kwa baba yake. Kuna watu hapa msalimiwi na baba zenu wala mama zenu. Umeshamwagwa. Umeshatengwa na ndugu kabisa. Sio wao, giza. Kuna watu mambo mazuri yakitajwa wao wanasikia usingizi wa kwenda nani? Nane nane. Nane nane, unaona mtu na amelala saa hili. Yuko nane nane. Anapishana na raia kwenye usingizi hapa hapa. Kwa nini? Shetani ni mwongo. Tukiamua leo wote tunapaa. Mama, maisha yako yatabadilika. Mama, maisha yako yatabadilika. Huyu hapa. Maisha ni mara ya kwanza? Mara ya kwanza. Maisha yako yatabadilika. Inua mikono yako juu. Kuna kitu kiko ndani ya tumbo lako kama jiwe. Jiwe. Wakati mwingine inavimba kabisa tumbo. Ni kweli sio kweli? Kwenu wamekudharau, kwenu wamekudharau. Nyumbani unakoishi wamekudharau. Mume unaye, lakini una picha ya mume. Mume wako yuko wapi? Hapa. Yuko nyumbani. Amekuruhusu kuja? Amekuruhusu? Umemwambia. Leo thamani yako inarudi. Kila kitu chako kimeharibika, hata yeye ameharibikiwa. Mambo si mambo, na unapona leo. Ni vita kila siku, vita, vita, vita. Vita, vita, vita. Hata hujamchokoza mtu anakurukia. Unatungiwa majina, una majina umetungiwa. Jipe jina, jipe jina. Wewe ni mbarikiwa leo. Unaondoka leo, wote waliosimama na wewe wanaanguka. Wanaachia. Kuna mtu, mama mwenzako, una watoto watatu? Ukiwa na mtoto mmoja, haukuwa huo mtaa ulioko sasa hivi. Ulikuwa mtaa mwingine. Kuna ugomvi ulitoka mkashikana ukiwa na mtoto mmoja. Unakumbuka? Huo ugomvi ulileta shida sana na ukaanza kuumwa. Baada ya kugombana ukaanza kuumwa. Ukawa kama unaanguka. Unaanguka kama kifafa. Toka wakati huo hayo mapepo hayakutoka. Mpaka leo yanakutesa sana. Na wakati mwingine Muona huyo mama. Ni mweusi, ni mweusi, mrefu. Umeona Muislamu alivyo rahisi? Umeona alivyo rahisi? Hata anicheleweshi, lakini nimwambie Elizabeth, niongee na Yusufu hapa. Hapana. Hapana. Mpaka inabidi namwambia una alama hapa? Una alama nyeusi hapa? Ndio. Mama, leo hayo mapepo yanatoka. Yanakufa kabisa. Sitaki hata nikuambie mambo mengi. Wakati mwingine unashindwa kwa nini? Sitaki niseme sana. Umeme gredi ya taifa inasumbua kule ndani ya nyumba. Kuna umeme unasumbua. Umeme gredi ya taifa. Mpaka watu wanasema labda transformer imehama. Shida iko kwako na haitarudi tena. Utaniletea mume. Yaani kitakachotokea Jumamosi mume atakuwepo hapa na wewe. Kwenye mlango wako sitaki nikuonyesha hata ilivyo, maana nikikuonyesha wewe unaamini. Kwenye mlango wako hapa juu kuna nini? Hapa juu hapa ndio kwa ndani kuna kitu gani? Hapa kwa ndani kuna kitu kimebandikwa kama karatasi. Kuna karatasi. Alafu haina shida kwa sababu imeletwa kwa ajili ya ulinzi. Haina shida. Haujaenda kuloga. Umeleta kwa ajili ya mambo yako. Hapa juu hapa. Alafu kuna kingine kametundikwa kama, umeonaga hivi vitu vya baharini vinakaa mezani? Anamuitikia, sijui kama anamjua. Unavijua? Hivyo vitu vinakaa baharini. Vinakaa kama kobe fulani, kobe. Vidogo sana, kidogo. Kidogo kimetobolewa. Kiko wapi? Kidogo, sio kikubwa. Yani
Ni kweli kilikuwepo, ila nilikiokotaga.
ehe. Uli?
Nilikiokota nikakiweka kwenye nywele, nilikuwa nimesuka.
Ni vile vile ulikiokota kimoja.
Nilikuwa nimesuka lakini nikawa nimekiokota nikakiweka kwenye nywele.
Ehe. Kikafanyaje?
Sijui kilipotea.
Kipo ndani. Sasa wewe unaokota pepo, unavaa, unaenda nayo. Leo kinakufa. Angalia huu mkono. Angalia tu mkono. Angalia kitu kitakufuata. The name of Jesus Christ. Enyi mapepo, muda wenu umefika wa kufa. I command the name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Malizika wote. Malizika wote. Hamtazuia hii nguvu. 1, 2, 3. Shika tumbo lako. Shika tumbo. Utasikia kama mtoto anacheza ndani. Utasikia. Na anasagwa. Anasagwa kabisa. Hata kuwepo tena. Umeme na urudisha wa gredi ya taifa. Angalia mgeni anavyo. Nataka tusome Efeso, alafu then tupae. Wangapi tunapaa?
Nina furaha. Wangapi tunapaa? Mwambie mwenzako vumilia, watakutukana sana, lakini ni kuvuka, sio kurudi nyuma. Mwambie una hatima ndani ya familia yako. Ndugu zako wanakuangalia wote, na marafiki na usiowajua. Usijaribu kupindua gari iliyojaa watu tena, utaua watu wengi sana. Fikiria kabla ya kupindua. Fikiria kabla ya kuhama kanisa. Fikiria ni watu wangapi unawaangusha. Kabla ya kutenda dhambi fikiria wangapi wana vichwa. Mtu aliyekaa kiroho anaelewa kitu nasema, lakini aliyekaa kimwili anasema kwani nini? Nimekuja mwenyewe, naondoka mwenyewe. Sikiliza, kuna watu unaokaa nao kwenye kiti hapa wanasema, yani kuna watu wamekuamini tu jinsi unavyoomba, na wanapenda kukaa na wewe, wanapenda kukaa karibu yako. Wale watu umewabeba. Kuna mtu anakupigia tu simu anakuambia unaenda leo kanisani? Twende basi. Usipokuja naye aje. Sijui kama unajua hilo jambo. Na hamjawahi kuongea hata sana mkaingiliana. Fikiria umebeba abiria wangapi kwenye gari kabla ya kuangusha nini? Kabla ya kuangusha nini? Fikiria watoto wa nyumbani kwako wanavyofeli imani. Wewe mama, wewe baba, unavyotaka kuangusha gari, unavyorudi nyuma. Ukirudi nyuma, nyumba yako yote inateketea. Na ikiteketea, hao ni maiti. Maiti wa kiroho. Na wakiwa maiti wa kiroho, Mungu anakuuliza, kama mwizi anakuja kunivamia hapa na hao walinzi hawatoi taarifa, nani anabeba damu yangu? Na mkivamiwa hapa, kwa mfano mnapigwa risasi na Manyamulenge, maana hiyo hamna. Hiyo hamna, anakuambia tu mwenye kubeba ni nani. Lakini akitoa taarifa, tunainua mkono tunasema tunazuia. Sisi tukisikia hatari huwa tunazuia kwa maombi. Kwa nini unazuia kwa maombi? Unaomba malaika wa kuzuia. Kwa nini bunduki ziko jeshini? Bunduki ziko kwa ajili ya kuua matembo. Ni watu kweli wananyoshewa hizo kubwa hivyo? Sio watu, tembo. Wangapi wanasema ni watu? Kwa nini jeshi lipo? Kupambana na watu ambao wanaichokoza ile mamlaka iliyoko. Kwa nini polisi wako? Kwa nini mgambo wako chini ile ile? Kwa nini usalama wa taifa wako? Sikiliza. Mama Samia hana usalama na maombi kabisa. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza. Hana usalama kabisa. Yaani mtu akimchokoza yeye haendi kusema raba shandara, anasema we nimetukanwa, kamata hiyo mtu mara moja. Lakini wewe ukitukanwa unasema asante Yesu. Sasa unatakiwa uwe asante Yesu, upate jeshi la mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Jeshi. Mungu ndiye alianza kusema jeshi.
Amen. Amen.
Si kwa nguvu zangu bali asema Bwana.
Amen.
Unatakiwa ujue kwamba ukisikia mtu amekamatwa shati kaputula, huyo mtu sio muombaji. Huyo mtu anakujaga na bunduki.
Yaani ukimchokoza anakuja kwako na bunduki. Mwizi huwa haombi. Sisi ndio tunawaombea wabadilike. Serikali haiombi, tunaiombea nini? Oho, sijui ni wangapi wananielewa. Tunamzuia mwizi, tunazuia vita kwa maombi. Tunakamata amani kwa maombi, silaha zinakosa kazi. Hizo silaha wanazotumia wao serikalini tunazikamata kwa damu ya Yesu, hazitatumika. Tunamuombea rais wetu awe na hekima. Yaani hekima kwamba atusubiri tuombe. Ai, hamnielewi kabisa. Wangapi wananielewa? Atusubiri tuombe, asichukue hatua. Akitukanwa asubiri tumuombee. Akichefuliwa asubiri tu, akitumia hiyo silaha atatumaliza. Akitumia nguvu alionayo ya kimwili, hata watu wa rohoni watapigwa. Na kwa nini unapigwa? Hutaki kukaa kufanana na Yesu. Sijui kama mmenielewa. Wewe hapo mwembamba mwembamba unasinzia sinzia, ukiamua kijiji chenu hakuna mchawi atakatiza tena. Na kukiwa na amani, silaha hamna kazi. Jeshi litakuwa linazunguka na magwanda tu. Wangapi wananielewa? Tukiomba vizuri, majambazi hawatafika kwetu katika jina la Yesu. Tukiomba vizuri, tukibadilisha leo, walioiba vifaa wanarejea, maana wanategemea nguvu zao. Mungu atawakandamiza mpaka waje. Waliwahi kuiba sanduku la agano enzi ya Daudi. Walipofikisha kule Wafilisti, ilikaa sijui miezi miwili, watu wote wakawa na majipu, wanasema tu mm, mm, mm. Ukitumbua hapa inatokea hapa mm, mm. Iliwatesa mpaka wakasema turudishe hii kitu. Ndivyo itawatesa hii. Hii kitu inajitetea. Sikiliza, majaribu mengi, miujiza mikubwa. Hivyo uliwaona kina Meshach, Shadrach na Abednego, hujua jua tu walivyokwenda kuheshimiwa, walivyotoka kwenye moto. Wewe hujajua tu Petro alivyoombewa akatoka jela. Wewe hujajua tu Channel anaheshimiwa kwa sababu gani? Majaribu niliyoyapita ni makubwa, na ujuzi wa kufundisha neno la Mungu nimeupata jela. Yaani nataka nikwambie, tunapasua nyumba ya mganga, tunaingia leo, tunachukua kila kitu. Wewe ndio utaamua upite kwa juu, upite kwa chini, upite pembeni, utajikuta huko ndani. Utafanana na Yesu. Miondoko. Hebu mwambie mwenzako miondoko. Miondoko ni ile ya Yesu ya kushangaza shangaza. Miondoko. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nataka nikwambie kazi unayofanya humu ndani kama mchukua rekodi, mwimbaji, muumini, inalipwa yote leo. Sio mimi ninayeongozwa leo, ninayesema hii haya mambo, naongozwa kukuambia. Kuna watu, Galatia 5 mstari wa 15. Galatia. Twende tuanze wote. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Mkiumana, mnakulana nyama, mnasemana nyinyi wenyewe, angalieni msije mkamalizana, mkaumizana kabisa.
16 anasema basi enendeni, mwambie mwenzako usiende kwa mwili, utanisema sana, utasikiliza umbea sana. Nenda kiroho, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kubadilika. Haya, twende. Wala kamwe tamaa hutatimiza kamwe tamaa za mwili, uzinzi, matusi, kuvaa vibaya, tamaa ya kutamani, wivu, hautatimiza kamwe kama utakuwa kiroho. Amen. Na leo lazima uwe kiroho. Twende. Mwili utamani kushindana na roho, na roho ndio imebeba vitu vizuri, na mwili umebeba vitu vibaya. Na roho Umesikia? Twende tena. Kwa maana hupingana, mwili hupingana, kwa maana hizi zinapingana. Hata umesikia, zikianza kupingana, yani ukianza kuwa kimwili, mwili ukazidi, ukawa ni ugomvi ndani, hutaweza kufanikiwa unachokitaka. Lakini ukija ukaamini kiroho, sasa imani ni hakika ya mambo, kwamba watu wengine hawaamini kwamba Mungu atafanya, lakini wewe unaamini Mungu atafanya. Watu wengine wanaamini kwamba hata leo nikitoka hapa kila kitu kimeisha. Kwa hiyo unamuomba Mungu kana kwamba tayari ameshakupa. Usimuombe Mungu kana kwamba bado. Anasema mkitaka nifanye haraka, aminini kwamba tayari. Aminini kwamba tayari. Wakati huu sasa utakwenda kusimama, shughuli ianze. Shughuli ianze. Tunaanza hii shughuli saa 8:10. Utahakikisha utakwenda hivi, na wale ambao hawawezi kutembea wazunguke hapa madhabahuni mara 7. Ukishamaliza mara 7 unarudi hapa. Unamwambia Mungu, nahitaji kubadilika kiroho. Nataka niamini kitu ambacho hakionekani kana kwamba, sijui kama mnanielewa. Nataka niamini vitu vikubwa kwamba vitaonekana kana kwamba nimeshavipata. Ninaona gari. Nataka uiambie nafsi yako, uiambie moyo wako, ninaona nyumba. Ninataka leo nikae karibu na wewe Yesu. Ninataka leo niungane na wewe. Ninataka niruke na wewe. Ninataka leo nitakapohama kwenda na wewe juu juu, niondoke na wewe, wala sio kwa imani. Nataka niende na wewe kabisa. Nataka niamini kwamba leo nimejichanganya na wewe. Nataka historia, nataka beacon ya usiku ambao nimekaa na wewe hapa Yesu. Nataka beacon ndani ya moyo wangu, beacon ndani ya imani yangu, kwamba hii ambacho nimesemwa sana, hii nakipata, hii. Hii ambayo nimetukanwa, hii nachukua leo. Hii ambayo imeniaibisha, hii napona leo. Sijui kama naongea na watu wangapi. Ni mara 7. Alafu unarudi hapa, takupa dawa. Na ukirudi unakaa mwisho kule ya kapeti, takufuata na dawa. Tafuata wote na dawa. Nitakupa kwenye mikono, nitaweka kwenye mikono yako, utapaka magoti. Unapiga magoti, unakuja huku mbele. Unakuja ukiwa umejiachia taratibu. Wale ambao hawawezi kutembea na magoti, tembea na mikono. Tunalala miguuni kwa Yesu kupata tunachokitaka. Tunanyenyekea miguuni kwa Yesu kwa kutofunua macho ili tupate tunachokitaka. Tunamuomba kwa heshima. Hakuna mtu anayestahili kupigiwa magoti namna hiyo.
Kama huyu Yesu. Hujawahi kutambaa hata kwa rais. Nilikuambia hivi, sisi ndio tunatakiwa tuwe na nguvu ya kumwombea rais. Ukiona marais wanakwenda kwenye maombi hawana kiongozi, wanataka kufa. Watakufa. Wakiingilia idara ya maombi wameisha, maana hawajui hiyo vita. Vita wanayojua ni ya jeshi la wananchi. Hata kama ni mlokole haruhusiwi. Ukishaingia kwenye siasa usijaribu jaribu hii kazi. Hii kazi ni hatari. Kaa uwekewe mikono utatoboa. Lakini wewe kama ndio unataka kuongea siasa na kuweka mkono, imekukata mikono. Naongea leo umejua eh? Wangapi wamejua? Na mtu wa kuheshimu kama wewe ni muombaji, hata kama ni mdogo, unaye Mungu wa maombi, sio Mungu wa siasa. Wanasiasa wanalindwa na wachungaji wenye maombi. Wakijaribu kutangulia wanamjua Mungu, hawana muda. Kwa nini? Hawaruhusiwi. Ndio maana wanashika Biblia. Na Biblia ni yetu. Sisi hatuna kazi nyingine. Kazi yetu ni wakikasirika wao wanakuua na bunduki. Lakini sisi tukikasirika tunakesha. Wangapi wamekasirika? Simama sasa. Simama sasa. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.